الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. صدق الله العظيم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuliona katika sehemu ya kwanza iliyopita ya mada hii ya yatima, na tukazungumzia yatima na vipi anavyotakiwa kuishi katika maisha haya, na tukasema kwamba katika kipindi kinachokuja ambacho kuwa ni kipindi cha sasa, tutaona haki ambazo kuwa anastahiki kuzipata yatima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya tuliyosoma hapo nyuma, wa atul yatama amwalahum, kwamba wapeni mayatima mali zao. Moja ya haki ambazo kuwa anastahiki kuzipata yatima, basi kwanza ni kuwapa zile haki zao ambazo kuwa wamezipata au wamerithi kutoka kwa mzazi wake au wazazi wake. Lakini kinyume chake kwamba tunaona watu wanazichukua wanaziendea kinyume mali zao na kuzifanyia vile ambavyo kuwa wanavyotaka wao. Tujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa anaifanya kitendo kama hichi, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale ambao kuwa wanakula mali za mayatima au wanawadhulumu, basi wajue kwamba innama yakuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira, basi wajue kwamba wanakula moto katika matumbo yao na pia moto wa Allah subhanahu wa ta'ala utawajibikia. Ndugu yangu Muislamu, tuwapeni mayatima haki zao, kwani haki za mayatima tunaona kwamba mali zao zinapotea na watu kuzifanya wanavyotaka wao. Lakini haki ya pili tujue kwamba kama una yatima katika nyumba yako, basi ujue kwamba yatima anastahiki kufanyiwa yale mambo kama wewe unavyomfanyia mtoto wako. Kama vile unavyopenda kumfanyia mtoto wako, basi na yatima unatakiwa umfanyie hivyo hivyo, ili tuzipate zile fadhila za kulea yatima. Tuwatendeni haki mayatima, kwani mayatima wa leo wallahi wanadhalilika na kujiona kwamba hawana furaha katika nyoyo zao. Lakini pia vile vile tufahamuni kwamba kuna fadhila, kuna malipo ya juu kabisa ambayo kuwa anayapata mtu huyu mwenye kulea yatima. Je, malipo haya ni malipo gani? Ndugu yangu Muislamu, usikose kufuatilia vipindi hivi. Ikiwa hii ni sehemu ya pili, usikose sehemu ya tatu, tujue zile fadhila ni malipo gani ambayo kuwa anayapata mtu huyu mwenye kulea yatima. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.